Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Kwenye nia ya dhati ya kutaka mageuzi ya kisiasa, ripoti inayogusa masuala yanayohusu maslahi ya umma inapaswa kuwekwa wazi ili wadau watambue ni masuala gani ambayo yanaenda kufanyiwa kazi. Kitendo cha ripoti ya kikosi kazi Zanzibar kufanywa jambo la siri kwa rais peke yake halikubaliki, kwa sababu hata wale wajumbe wa kikosi kazi hawajapewa nakala hata moja. Kwa hiyo kamati kuu ya chama inamtaka rais wa Zanzibar aweke wazi ripoti ya kikosi kazi hicho. Jambo la nne, kwa kuwa kwenye vikao mbalimbali rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi amekuwa akieleza kuwa hoja ya maridhiano itatekelezwa kwa ufanisi atapochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Kamati kuu imeweka muda wa utekelezaji wa makubaliano baina ya Rais Mwinyi na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad walioyafanya kabla ya ACT Wazalendo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tumekuwa na mashauriano ya mara kwa mara na Rais Mwinyi, na mara nyingi pamekuwa na hoja kwamba yeye ni mkuu wa nchi ya Zanzibar, lakini bado hajawa makamu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Zanzibar. Na sote tunafahamu kwamba tayari CCM imefanya mkutano mkuu wake na Dr. Mwinyi amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM upande wa Zanzibar. Kwa hiyo sasa ile hoja ambayo iliwekwa mezani sasa imekaa vizuri na Rais Mwinyi anayo mazingira mazuri aliyoyasema ya kutekeleza makubaliano ambayo yaliingiwa baina yake na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama chetu. Na tunasema sasa sisi tumeweka ukomo maalum ambao tumemwandikia Rais wa Zanzibar kwamba ikifika hapa tuwe tumefika hatua hii, ikifika hapa tuwe tumefika hatua hii, kwa sababu sasa mazingira yaliyohitajika yamekaa vizuri. Na kwa msisitizo tunataka yale makubaliano maarufu kama hoja tatu yatekelezwe kwa ukamilifu, kwa sababu tathmini yetu ya ndani inaonesha ukiacha hoja ya kuachiliwa huru kwa viongozi na wanachama wetu ambao walikuwa wanashikiliwa kutokana na visa vya uchaguzi mkuu, hoja zilizosalia hazijatekelezwa kabisa. Ilikuwepo hoja juu ya kuundwa kwa tume maalum ya kuchunguza uvunjifu wa haki za binadamu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuwalipa fidia wahanga wa uchaguzi huo, haijatekelezwa kwa ukamilifu. Ilikuwepo hoja ya kuleta mageuzi katika mfumo wa mahakama, mfumo wa uchaguzi kwa ujumla wake Zanzibar, haijafanyika kabisa. Kwa hiyo tunataka utekelezaji makini wa makubaliano ambayo yaliingiwa. Maazimio mengine katika eneo la tatu yanahusu mikutano ya hadhara. Waandishi wa habari mmekuwa mkituuliza mara kwa mara, ACT Wazalendo, mikutano yenu inaanza lini? Na tumekuwa tukiwajibu tusubiri kamati kuu. Kamati kuu imeketi jana. Kwa hiyo nitawajulisha hapa juu ya maazimio ya kamati kuu kuhusu mikutano ya hadhara. Ndugu waandishi, kamati kuu ya chama imeidhinisha programu ya mikutano ya kitaifa ya ACT Wazalendo ambayo itafanyika nchi nzima. Kwa hilo ni la kwanza, mikutano ya ACT Wazalendo itafanyika nchi nzima, na mikutano hiyo itafanyika kwa awamu mbalimbali. Katika awamu ya kwanza, mikutano hiyo itafanyika katika mikoa ifuatayo. Mkutano wa kwanza utafanyika Dar es Salaam. ACT Wazalendo tunaanzia Dar es Salaam, sababu kama mnavyofahamu Dar es Salaam kitovu cha kisiasa, kitovu cha mapambano, kitovu cha harakati. Kwa hiyo uzinduzi wa mikutano ya hadhara ya ACT Wazalendo utaanzia Dar es Salaam. ACT Wazalendo tunaanzia Dar es Salaam. Hiyo itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Unguja tarehe 26 ya mwezi Februari mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Pemba tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Tanga tarehe 8 mwezi Machi, Pwani tarehe 9 mwezi Machi, Lindi tarehe 10 mwezi Machi, Mtwara tarehe 11 mwezi Machi, mkoa wa kichama wa Selous ambao una majimbo ya Tunduru Kaskazini, Tunduru Kusini na Namtumbo ambako tutakwenda tarehe 12 mwezi Machi. Tabora tutakwenda tarehe 14 mpaka tarehe 15 mwezi Machi, kisha Kigoma tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi Machi. Hii itakuwa ni awamu ya kwanza ya mikutano ya kitaifa ya ACT Wazalendo. Awamu ya pili ya programu ya mikutano ya hadhara ya kitaifa itatangazwa baadaye. Lakini jambo la kulishika, ACT Wazalendo itakwenda kila mkoa nchi nzima. Ajenda kuu zitazotawala na kuongoza mikutano ya ACT Wazalendo ni hali ya maisha ya wananchi na mageuzi ya mifumo ya kidemokrasia nchini. Sisi tutakwenda kwenye majukwaa ya kisiasa huku tukimtanguliza mbele Mtanzania. Mikutano ya hadhara ya kisiasa itakuwa na tija kama itajikita juu ya hali ya maisha ya Watanzania, na kamati kuu imeelekeza hiyo ndio iwe ajenda ya kipaumbele ya mikutano ya hadhara ya ACT Wazalendo. Lakini la pili, mnafahamu kuna majadiliano, kuna mazungumzo juu ya mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania, na sisi tutaendelea kufafanua misimamo yetu juu ya maeneo mbalimbali, juu ya katiba mpya, juu ya tume huru ya uchaguzi, juu ya mageuzi ya jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya utoaji wa haki kwa ujumla wake, na juu ya mageuzi ya kisiasa tunayoyahitaji kwa ujumla wake. Kamati kuu pia imeelekeza kuwa mbali na ajenda nyinginezo muhimu, mikutano ya hadhara ya chama pia itumike kutambulisha ahadi yetu ya chama kwa Watanzania, kwa maana ya ACT Wazalendo Brand Promise na Wazanzibari, ambapo chama kitachambua changamoto mbalimbali zinazoikabili nchi, namna watawala wameshindwa kuzitatua na kuonyesha sera mbadala za ACT Wazalendo kutatua changamoto hizo. Chama kitazindua kauli mbiu yake mpya tarehe 18 mwezi Februari 2023. Itakuwa siku moja kabla ya mkutano wa hadhara utafanyika Dar es Salaam, na mkutano huo utafanyika katika viwanja vya Zati Mbagala. Kwa hiyo kabla ya kwenda Mbagala tarehe 19, tarehe 18 hapa tutawaita wadau wote wa demokrasia, wadau wa ACT Wazalendo, ili tuzindue kauli mbiu ya ACT Wazalendo kuanzia sasa kwenda mbele kwa Watanzania. Na kwa upande wa Zanzibar, kauli mbiu hiyo itazinduliwa tarehe 25, na mtagundua hiyo itakuwa ni siku moja kabla ya mkutano utaofanyika Unguja. Na mkutano wa Unguja tumekubaliana utafanyika Nungwi. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba.